Yes, DV Lottery 2025 ndo hiyo ambayo sasa hivi inaanza siku ya kesho kutwa ambayo itakuwa ni tarehe 4. Na sisi tunafanyaje sasa, au DV Lottery kwa kifupi ni kitu gani kwa wale ambao hawajui? DV Lottery ni mfumo wa Marekani au wa serikali ya Marekani wa kutoa visa zenye hadhi ya uhamiaji wa kudumu, United States Permanent Resident, 55,000 kila mwaka, na kila mwaka mwezi wa 10 huwa dirisha linafunguliwa. Sasa hivi tunapoongea dirisha limefunguliwa. Ziko faida kadhaa za kushiriki hiyo green card ambazo unaweza ukazifanya, na ikitokea umebahatika unaweza kuzipata. Faida ya kwanza ni kwamba utakuwa ni raia mkazi wa Marekani, lakini kwa sababu hiyo sasa utaruhusiwa kufanya kazi kwa bila limitation zozote. So sisi kama ArrivalTV, mimi kama Mwanakwetu, kama Shoshana Africa, tunatoa huduma ya kufanya maombi ya green card, green card application kwa watu mbalimbali, na tutafanya kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo kama uko Afrika au kama uko hapa Marekani na ungependa kufanyiwa process za kuomba green card, tutakueditia picha yako, tutakuelekeza namna ambavyo unaweza ukapiga picha ukaituma, sisi tukaiedit kwa mujibu wa size na uzito wa picha ambazo zinatakiwa kuingia kwenye green card. Utatutumia taarifa zako ambazo tutakuwa tunazihitaji, tutafanya hiyo kazi kwa shilingi 30,000 kwa mtu mmoja. So hii nimeamua nifanye kwa sababu watu wengi sana wananifuata, Mwanakwetu, nahitaji unifanyie green card, so nimeona nifanye tu in general, na hiyo ni hela kidogo kwa kila mtu, 30,000 kwa ajili ya green card. Well, unaweza ukaomba green card ukapata au ukakosa, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kikitokea ukipata ina impact kubwa sana kwenye maisha. Na kuomba green card ni bure, ni bure kabisa, lakini kama utaomba mwenyewe of course utatumia muda wako na vitu kama hivyo, lakini kama utataka nikufanyie mimi basi utalipa hiyo 30,000. Namba zangu ziko hapo kwenye bio, unaweza ukanitafuta au ukaingia inbox ukanitafuta, tukaongea na tukaweza kufanya application. Green card inaanza tarehe 4 mpaka tarehe 7 mwezi wa 11, itakuwa ni msimu wa green card. Kwa hiyo kama unahitaji wale watu ambao mko Tanzania, wateja wangu ambao mmenifuata inbox kuhusu hilo la green card, basi utaratibu ndo uko hivyo. Na kama uko Marekani pia utaratibu ndo uko hivyo. Faida tu ni kwamba sisi tutakuepusha error ambazo pengine ungezifanya aidha kwa sababu ya kutokujua website sahihi, kwa sababu pia sasa hivi website za matapeli wengi zipo zimefunguliwa na zenyewe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa badala ya kuingia kwenye website sahihi ya serikali ya Marekani ukajikuta umeingia kwenye website ya matapeli, na mwisho wa siku ukawa unasubiri green card hewa. Na najua wengi mlikuwa mnasubiri green card ambayo sio yenyewe, sio sahihi. So ili kuepusha kuingiza taarifa zako kwenye website ambazo sio, ndio hizo ambazo tunafanya. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Asante kwa kuniwatch, kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utagundua kwamba sijaingia kwenye YouTube kwa muda kidogo, kama wiki mbili ama tatu. Ni kwa sababu kadhaa ambazo zilikuwa zinaendelea baina ya mimi na watu wa YouTube, masuala ya kiufundi na vitu kama hivyo. Lakini tuko sawa kwenye TikTok, tuko sawa sana, na hivi karibuni pia tutaendelea kuwa sawa kwenye YouTube. Kwa kama huja subscribe, naomba subscribe, like, comment na kushare, na niambie ama niulize chochote unataka kujua kuhusu mambo ya green card. So mpaka sasa hivi nina watu wengi sana ambao ninawafanyia hii application, na hiyo tunaanza tarehe 4. Kwa hiyo tuma passport, majina yako, umezaliwa wapi na shilingi 30,000. Hiyo 30,000 kwa wale ambao mko Tanzania utaweka kwenye hiyo namba ya Tanzania, kwa wale ambao mko Marekani mtaweka kwenye hiyo namba ya Marekani. Asanteni sana sana. I love you all. See you guys.